Umejibu coach, lakini kwa na swali hapo. Unasema kwamba mwanaume wanatuambia wanaotaka. Kwa mfano kuna mwanaume mwingine anakuambia kwamba mimi mpaka unizalie ndio nikuoe. Mimi najua kabisa sitaki kuzaa kabla ya ndoa mpaka niolewe.
Sawa.
Lakini mwanaume ananitaka nizae kwanza. Hiyo A. B, mwanaume mmekuwa mmeanzania kwenye mahusiano. Tunatakiwa tufunge ndoa. Anasema mimi ili nifunge ndoa na wewe, tutakuwa kwanza tukaishi miaka 7 au mwaka mmoja au miaka 2 nikuthibitishe kama kweli unafaa kuwa mke, ndo nikupelekee mahali. Siwezi nikakupeleka mahali wanasema nisiweze kauzwa mbuzi kwenye gunia. Sielewi linafanya ni kuna mbuzi au ni gunia peke yake. Kwa hiyo inabidi nikutest kwanza miaka 2 pale nikaona pika au unafua au unasalimia wazazi wangu, hapo ndo nikuoe. Vipi kwa mwanaume kama huyo?
Hakuna tatizo, ni vigezo vyake. Kwa bado mwanamke ana wajibu wa kuchagua. Yaani tatizo lipo kwenye wajibu kwamba ni kitu gani wewe unakitaka. Sawa? Sio swala la yeye, ni swala la wewe. Sasa yeye amesema hivi, ili mimi nikuoe nataka unizalie mtoto. Kigezo chake hicho. Kimenyoka, unaona kilivyonyoka? Jamaa kanyoka. Wewe sasa. Na wewe unatakiwa useme ili mimi niolewe. Kwa kweli siwezi kuzaa mtoto kabla ya ndoa. Mpaka hapo mahusiano yameshakatika, hayapo tena. Mnasubiri nini?
Atabadilika.
Anabadilika nini?
Namwombea.
Yaani, baada hapo haya. Kama unasema sawa namzalia, riski ya kwanza Mungu wako anasemaje kuhusu hilo? Sasa hiyo ni wewe, kumbuka ni wewe. Kama unaweza ukamgaragaza Mungu wako ukaamua, si wewe? Ndio? Riski ya kwanza. Riski ya pili, unaweza ukazaa na usiolewe. Unaijua hiyo riski?
Ni kweli.
Ndio? Kwa mwisho wa siku ujue hiyo riski unayoichukua kwamba okay, jamaa moja nikizaa kabla ya ndoa, kama si ndo kanisani wewe ndo mwanapenzi utatengwa, hizo gharama zote, si ndio? Maana hapo inategemea pia mtu anatoka katika mazingira gani. Kwa watu wengine sio tabu, hata kanisani aendagi sijui wapi, yani hana hata imani yoyote. Unaelewa? Ila kuna wewe sasa. Na hizo complication kumbuka zinakuja kwa sababu ya mazingira uliotoka. Wewe kuna vitu umeshafundishwa, kuna vitu ambavyo wewe unaviishi. Na sasa. Kwa hiyo kama ukielewa, kama ukijua kwamba mimi njia yangu ni hii, nikija kuchukua riski hii, pale nimezaa hajanioa, sitaki kumlaumu mwanaume, nijilaumu mimi na nafsi yangu.
Namlaumu mwanaume kwa sababu yeye alinipromise kwamba ukizaa ndo nitakuoa, na mimi nimetimiza wajibu wangu, nimezaa.
Sawa, umetimiza wajibu wako na ndo hajakuoa na ndo umeshazaa. Ni kweli kabisa kwamba lazima umlaumu, ila ndo umeshazaa.
Na ndo ameshaniacha.
Kashakuacha. Na ndo unalea peke yako.
Okay, vipi coach na ile bi yake kwamba anataka tukaishi kwanza?
Kuishi kwanza? Ni ile ile ambayo nimesema. Sawa? Si ndio? Maanake kama kuishi kwanza, maanake unakuwa mke kabla ya nini? Ya kuolewa. Si ndio? Unakuwa mke kabla ya kuolewa. Sawa? Kwa hiyo na hii ina level zake. Sawa? Hii ina level zake ambazo kama kocha naweza nikazisemea. Sawa? Level ya kwanza ni ile ambayo mmekutana chuo. Nasema sasa tuishi kwanza. Hiyo nitawatandika hata viboko. Yaani hiyo usisubiri mtu mwingine aje kusema kwamba hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Sawa? Kama tu babako na mamako walezi wako hawajui, hiyo sio sawa. Hakuna negotiation hapo. Tena sawa sawa? Ile mnaita nini?
Sogea tuishi.
Sogea tuishi. Sogea tuishi sio sawa. Hata ingepoozwa vipi, hata ingepewa majina gani mazuri, sio sawa. Tuko sawa? Lakini kuna ya pili ambayo mwanaume anasema niko tayari kwenda kwenu. Si unaelewa? Nipo tayari kwenda kwenu nikakutolee posa, nikalipe mahari, si unaelewa? Ila kanisani sijui wapi tutafunga ndoa baadaye. At least huyu Tunaweza tuka negotiate huyu. Sababu kwanza hakimbii, anaenda wapi? Kwa wazee nyumbani. Angalau unaelewa? Kidogo kuna kausalama hapa. Kwa huyu kama ni kumfundisha, tutamfundisha tu mambo ya nini? Ya imani. Si ndio? Tutamfundisha mambo ya imani aweze kuelewa. Huyu ni rahisi. Lakini hawa majambazi wa kwanza hawa, hakuna negotiation hapa. Kwa sababu kiutamaduni, sawa? Kiutamaduni mtu akishatolewa mahali, wazazi wa pande zote mbili wameridhia hao watu. Sawa? Hao watu ni mke na mume. Hao watu hata wakienda kanisani, ndio maana hata kanisani huwezi ukaoa kama hujalipa mahari. Kwa kama ameshalipa mahari, hata akienda kanisani mchungaji ni rahisi kumuelewa. Hao watu hata kubariki ndoa ni rahisi. Hawa ni rahisi kusaidika. Hawa sio wezi sana hawa. Hawa ni wanahitaji tu msaada mdogo kufundishwa wakaelewa. Ila haya majamaa ya kwanza ni majizi na mambo haya hayatakiwi.
Sawa coach, asante.